Kiki ya Alikiba kwa Diamond Platnumz imezua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii pale ambapo mtu mzima Alikiba alipofanya kile ambacho alikifanya baada ya kucheza ngoma za Wasafi. Asa mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, watu wakahusisha kile ambacho alikifanya Alikiba kusema kwamba jamaa alikuwa anasafiria upepo wa kusema kwamba jamaa anatoa albamu yake mpya kabisa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kama kiki ambayo itaibusti albamu yake mpya kabisa, ama alifanya hivyo kwa ajili ya kupata attention kwa watu kwenye kile ambacho kinaendelea katika safari yake ya muziki ama maisha yake ya muziki, kwa sababu jamaa anatarajia kuachia albamu mpya kabisa ambayo inasemekana kwamba amefanya na wasanii wengi sana wa Afrika. Kwa hiyo hii album ili iende, akaamua kufanya kile ambacho amekifanya. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii baada ya kucheza ngoma za Wasafi, hususan pale ambapo alicheza ngoma ya Diamond Platnumz, ngoma ya African Beauty, na akaisifia sana na akasema kwamba ile ngoma ina melody nzuri ambazo yeye akiwa ni kama mtaalamu wa melody ama jamaa ambaye anapendelea melody kali, basi imemshawishi kinoma noma kuicheza. Mambo alikuwa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu hii unaoitazama inaitwa KIM Media. Kwa mara ya kwanza kama unaitazama, hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa pale ambapo matukio yanakuwa yanapostiwa kupitia akaunti yetu ya KIM Media, unakuwa kwanza kabisa, si ndio? Tunakumilikisha zile story kali pamoja na matukio makali yote ambayo yanafanya vizuri katika chochoro zote za nchi ya Tanzania. Alafu pia unakuwa na enjoy vizuri kabisa. Kwa hiyo hii ni ya kwako, tunakumilikisha na wewe unaweza kutumilikisha upendo kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Ruksa kabisa kwa chochote kile ambacho kitakupendeza kupitia KIM Media, basi ruksa kulike na kucomment. Alafu inakuwa ni nzuri, tam safi OG. Nyuma kipaza naitwa Otman Rogers, asante na karibu sana. Yes, bana, kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea mtaani, hususan pale ambapo official Alikiba alivyocheza ngoma za Wasafi. Na siku ya jana ilikuwa ni siku fulani yenye mood kinoma noma, ni siku ambayo ilikuwa na vibe kinoma noma kwa official Alikiba. Sijui alikuwa na furaha gani ambayo ilimsababisha mpaka jamaa kufanya kile ambacho alikifanya. Unajua katika siku ama katika maisha kuna siku ambayo unakuwa unaamka vizuri kinoma noma. Yaani kuna siku unakuwa unaamka na vibe, unakuwa unahisi kama una furaha fulani hivi ambayo haina namna ya kuielezea. Kwa hiyo mwisho wa siku hichi ndicho ambacho kilimtokea official Alikiba pale ambapo aliamka na vibe, akaamua kwanza kuanza kupika. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, na jamani kukumbushe kwamba alikuwa live kabisa kupitia Insta live, na mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Zaidi ya watu milioni na kitu walikuwa wanaitazama kile ambacho alikifanya Alikiba. Sasa mwisho wa siku pale ambapo Alikiba aliombwa acheze ngoma ama acheze nyimbo zozote zile ambazo tulikuwa tunahitaji kucheza, ndipo ambapo alianza na playlist yake. Sasa pale ambapo alikuwa anaendelea na zile ngoma, mwisho wa siku tukaona ameanza na ngoma kwake Diamond Platnumz, African Beauty. Alicheza vizuri kabisa, lakini mwisho wa siku aliisifia akasema kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo ina melody kali kinoma noma, kwa sababu yeye ni mshikaji ambaye anapendelea sana melody. Kwa hiyo hii ngoma ya African Beauty ya kwake Diamond Platnumz ni ngoma kali kinoma noma, alisifia sana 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 sana, na hii ikawapa watu maswali mengi sana ambayo hayakuwa na majibu, kwa sababu watu wanaamini kabisa kwamba official Alikiba ana bifu fulani hivi na Diamond Platnumz ambalo mpaka sasa hivi hakuna majibu ya kusema kwamba litaisha lini. Kutokana na kile ambacho kimefanyika sasa, watu wakawa na maswali mengi sana ambayo labda majibu yake anayo mwenyewe Alikiba. Sasa pia hiyo ni moja. Mbili, official Alikiba alicheza pia ngoma ya Rayvanny ambayo ni ngoma ya kwetu, ngoma ya kwanza kabisa nikukumbushe hii kwa Rayvanny Vanny Boy kumtoa pale WCB. Yaani ni ngoma ya kwanza kabisa ambayo alitoa pindi ambapo alijiunga na lebo ya WCB. Lakini pia ngoma nyingine ambayo alicheza ni ngoma ya Zuchu, Sukari. Hii ikawa ni kama baraka kwa Zuchu, miongoni mwa wanawake ama miongoni mwa watu ambao wanahakikisha kwamba wanafanya vizuri kila mwanaume. Huyu ni upcoming artist ambaye alitambulishwa mwaka jana, mwaka 2020 katika mwezi wa 3, na anaendelea kufanya vizuri kinoma noma. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma pale ambapo pia akamaliza kabisa kuua ngoma ya kwake Mbosso na Dekezwa, pia akaisifia vizuri kabisa, lakini pia akaimba kidogo ambapo kitu hicho kiliwapendeza sana mashabiki wa Alikiba. Mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa wakulungu wenyewe wanasema kwamba kile ambacho alikifanya official Alikiba, alikuwa anasafiria upepo wa albamu yake mpya kabisa ambayo anatarajia kuitoa. Watu wakahusisha kile ambacho amekifanya Alikiba pamoja na Kiki. Sasa kupitia kile ambacho kimezungumziwa na watu, meneja wa Alikiba alinyosha maelezo na kusema kwamba hapana, Kile ambacho alikifanya ALIKIBA ni mood tu ambayo alikuwa ameamka nayo. Unajua kwamba kila mtu anakuwa na vibe zake na nini na nini. Mwisho wa siku kile ambacho alikifanya alikuwa anakifanya kama kwa furaha, lakini pia kwa upendo. Sasa mambo alikuwa ni mengi kinoma noma ambaye watu walizungumza kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa ALIKIBA. Na manager wa ALIKIBA anasema kwamba ALIKIBA sio mtu wa kupangilia matukio, yani sio mtu wa kukaa na kuanza kupangilia tukio gani ambalo alifanye, ili mradi basi labda awape attention mashabiki wa mziki wa Bongo Flava. Na jamaa amefanya hivyo kwa ajili ya kushow love tu, sio kwamba ye jamaa ni mzee wa kiki. Na jamaa siku zote kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu kusema kwamba jamaa ana bifu na Diamond Platnumz, manager wa ALIKIBA amekanusha na kusema kwamba ALIKIBA sio mtu ambaye aliwahi kunufaishwa na bifu kati yake yeye pamoja na mtu fulani labda. Kwa hiyo ALIKIBA haamini sana katika swala la bifu. Kwa hiyo yeye anafanya mziki wake tu, wala hana bifu na mtu yoyote. Kwa hiyo maelezo ya manager wa ALIKIBA yakaonyesha kabisa official ALIKIBA ana tofauti yoyote kati ya Diamond Platnumz pamoja na yeye. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kinoma noma, na hii inaweza ikawa nzuri sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu huu ni mwanzo mzuri sana, labda tuone kile ambacho kilikuwa kinashindikanika kutokea ama kufanyika kikafanyika, kwa sababu official ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz watu wengi sana wanatamani wawe na kitu ambacho hakina utata kati yao. Yaani nazungumzia kwamba lile bifu kati ya Diamond Platnumz, watu wengi wanatamani kwamba Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA wamalize tofauti zao, na hii kitu ambacho amekifanya ALIKIBA basi inaweza moja kwa moja kikamshawishi Diamond Platnumz kuhamasika kusema kwamba yes, tofauti kati yake yeye pamoja na ALIKIBA hamna kabisa, na hivyo inawezekana hata mipango ya collab ikafanyika vizuri kabisa. Bana, hizo hapo zinaitwa update kutokea Kim Media, na kukumbusha kwa mara nyingine, always hilo chimbo lako pekee kabisa ambalo nakuletea matukio yote makali ya kiburudani na kwa ni nzuri tamu safi OG. Hakikisha una subscribe na like na kucomment, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Nyuma akipata anaitwa Otman Rogers. Hakikisha pia una share na washikaji zako kile ambacho unakitazama, ili na wao pia waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuenjoy yale matukio yote makali hot ambayo anafanya vizuri kinoma noma. Asante sana kwa kuchagua Kim Media na kwa heri kwa sasa.